Hata nilikaa na Waislamu hapa Eldoret. Wako wenye wanaamini Uislamu na wengine hawaamini. Hata kuamsha tu waende kwa msikiti. Nilionanga mwanadamu ni mwanadamu.
Kama jina mimi naitwa Margaret Osimi. Akaniambia chenye unafanya uniachie namba yako ya simu, hiyo oda ikikuja niwe uwe wa kwanza kuja kupiki hiyo mattress yako. Tukiongea, lakini yeye tu alikuwa na scroll simu saa yote.
Jina naitwa Mary Anyole. Kwa hiyo pesa mimi siwezi jua. Kwa jina hata mimi sijui kupeti. Lakini Mama Samia ana petingi. Anaendaga hata mimi namwambia mimi siwezi peti. Mimi si petingi, lakini yeye ana peti kweli. Kama ni pesa siwezi jua. Kwa jina hakuniambia kwa chochote maneno ya pesa. Lakini hata Mama Samia akuonesako jana anaweza kufa.
What?
Naitwa Rebecca Ihaji. Huyu mama alikuwa akifanya betting.
Huh?
Hii ndege ya kukua kwa simu imepotea na pesa zake karibu shilingi 60,000.
We must learn a lesson.
Ndiposa akanyamaza na mambo kama hayo yakamfikisha mahali ambapo amefika.
Chai. Chai. Makeni ni Robert Otim. Sasa hii mchezo wa betting.
What?
Tunasikia ati alikuwa amewin pesa fulani. Alafu hiyo pesa ndio tunashangaa, hii pesa kweli ni ya haki ama ni ya mashetani? Hatuwezi jua hiyo pesa iko na nini ndani yake, kwa sababu watu ukisha pata pesa unakufa kifo ya ghafla, unakinyonga.
Ona, wanakuja na maji, amuka, amuka. Na ona huko kwa msikiti, sijui mnaitanga nani huyo?
Imamu.
Mwenye anaongeanga na sauti kubwa.
Adha muadhin.
Bas. Sasa anaongea na anaona anataka kuingia kwa shukurani. Sasa huyu mzee singizi asubuhi. Amuka, amuka. Analala.
Wanaamsha.
Wanamwaka maji. Ndio amuka aende. Waislamu wote si ati wote wako na imani. Wanamwaga maji ndio amuke awache blanketi.
The problem is this. Kibiri, those who are on 24th, we were supposed to vote for our MCA. We were not vote because
I.
That day the ballot papers, the ballot boxes delayed, and they delayed. They report, they brought the
Huh?
Nini mnataka? Si mtuambie serikali, kwani ninyi nini ni kina nani? Mnatuambia kila siku tunafugiwa kilabu, tunakunywa chang'aa. Kwani mnataka tukunywa chang'aa?
Look at my face.
Sasa sisi tutakunywa nini? Tutakunywa maziwa?
What? Siwezi kunywa pombe yangu kama niko na the optimum. I can't just drink my problem with my optimum. And they said that they are going to close at 5 yawa, at 5 yawa.
Siwezi kubali.
Mimi ninasema huyu Kashafa, mimi nirauka usubuhi mapema kwenda kumpigia kura, kumbe napigia pepo. Saa hii amekatalia kwa kiti, amenitia ulcers.
What?
Niko na kansa, niko na pressure sababu ya Kasafa. Kasafa aende tu nyumbani salama. Mlango uko wazi, Kasafa nenda. Sisumbue watu.
Siwezi kubali.
Hawezi toka kwa sababu there is no difference between a monkey and a monkey.
Actually, my names are Benjamin Wafula.
I'm happy to be here at Tononoka. My main point is that I've seen people coming here with uniforms.
Continue.
When people come with uniforms, this is an exercise in futility.
Huh?
Because Kenyans, all Kenyans from all parts of this city, from all the sub-counties, are supposed to come here and give their opinion pertaining the impeachment of Rigathi Gachagua. Niko na list hapa. Ukiangalia parastatal zote, Ruto ndiye amevunja katiba ya Kenya. Hiyo niko hapo na mimi hapo, hata mimi si Gen Z.
Look at my face.
Mi am a Kenyan citizen na natoa maoni yangu as a Kenyan citizen na niko na freedom of speech and niko na freedom of conscience.
My God.
Amejisunda, anaishi na mama mwingine asiyemjua, yodhania ni mwanamke kaye, mpaka yuaitwa Anti Aisha. Ilikuwaje?
Mume wangu akaniambia mimi saa hii usiandike mfanyikazi. Wewe keti tu hivi hivi mpaka tumalize nyumba yetu, si unaona mjengo ndio umeanza. Akakaa wiki ya kwanza. Wiki ya pili niko na brother yangu Laban. Akamtongoza, akanambia dada, vipi huyu mwanamke? Akamwambia si ndio huyu. Tongoza na yule dada yangu, brother yangu ni vipi? Anasema usinishike mimi mwenyewe kwanza mbikira. Nikimwona mwenyewe anajibliach, alikuwa na mkorogo wake, akanunua Carolight anakoroga kopo zima anajipaka. Ukimwona mwenyewe mrembo mweupe, hata wewe mwenyewe ukimwona kaka utamtongoza.
Guy, anyway.
Tukamvua zile masketi na zile baika zake, tukitoa amejifunga furushi ya sheet, bed sheet amekunja, amejifunga huko, amejijaza aonekane figa.
Jesus, my God.
Ndo avae na baika, tukazitoa, tukitoa hivi manguo, tukiangalia huku ni mwanamume, si ndio kelele.
This man.
Sasa hapo vile nimeamka asubuhi ndio tena nimepata mahindi imekatwa, imeng'olewa yote hivi.
Mwenzangu amekuja kwangu asubuhi na mimi ndio nyumba kumi wake, akaniambia kwamba mahindi yake imefyekwa, iko chini yote.
Hiyo ni pepo chafu ishindwe.
Wakati nimekuja nimeshangaa kwa sababu nimepata mahindi imeng'olewa yote iko chini. Alafu pia na mayai iko hapo kwa hiyo shamba ya kuku ya grade.
Jesus, my God.
Hatujui hiyo mayai imetoka wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali mtusaidie.
Chai. Chai.
Ne brother SB4 oli wa mutawaana nnyo. Walimani season. Brother SB4 Walimani season. I love you so much. 100 day, yeah, 100 day Musa.